Ubwela.
Baya.
Ubwela.
Mbona mjachangamka? Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapa watanielewa.
Usitiririke sana.
Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapanda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi?
KMC.
Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje.
Haya, mvua ina mvua.
Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika. Asante.
Mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie silaha yake. Mwana Simba, kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika, tupate mafanikio msimu huu. Sio kazi ya viongozi peke yake, sio kazi ya wachezaji peke yake. Tuhangaike tunakoweza kuhangaika, twende mashariki, twende magharibi, twende kusini, twende kaskazini, twende vijijini, twende mjini, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inapata mafanikio, inapata matokeo. Wana Simba, tuamke kuanzia sasa. Mafanikio tuliyoyapata ya kuongoza ligi sio mafanikio ya kujivunia sisi kama Simba Sports Club, yanapaswa kuwa mafanikio ya kututia nguvu zaidi, tuendelee kupambana. Kwa hiyo natoa rai kwa wana Simba waliofanya kazi kuanzia mechi ya kwanza hadi kufika mechi ya 10, kazi hawajamaliza. Kazi wanapaswa kuendelea nayo, mapambano wanapaswa kuendelea nayo kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu msimu huu. Lengo letu la kwanza ni kutengeneza timu, lakini lengo letu la pili liwe ni kuchukua ubingwa, kwa sababu huu utakuwa ni mwaka wa 4 na hatukubali kumaliza mwaka wa 4 pasina kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tuhangaike tunavyoweza, tupambane tunavyoweza, tuchukue ubingwa. Na tayari mpinzani wetu ameshaelekea kibla, kilichobaki ni sisi tu kupitisha bismillah, nyama achukue ubingwa. Wameshaanza kuhangaika, wameshaanza kushikana uchawi, wameshaanza kuhaha, wanataka kuhama katika uwanja wa Azam Complex. Tunasemaje? Watakapohamia kokote tuko nao. Mwaka huu ni bampa tu bampa, mwaka huu ni ubaya ubwela. Mwaka huu wakitema tunafukia, wakichimba tunafukua, watakachofanya tunafanya, kuhakikisha kwamba mwaka huu tunapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakihama Azam Complex, watakapoenda tunao, wakienda Zanzibar tunao, tena huku wakienda ndio kubaya zaidi, sababu mitego yetu yote iko Zanzibar. Wakienda huko tunao. Mwaka huu watachagua wao pakufia, hatutawaacha salama.
Labda ende Mzenga. Yaani mzee Mtitu unajifanya hata usikii.
Wanataka kuhama Azam Complex.
Sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili wanataka kuhama Azam Complex, kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia geto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia geto kama demu wa Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess, mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia, tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli.